Moja ya tatizo kubwa sana ambalo limekuwa likiwakabili watu wengi ni swala zima au tatizo zima la uoga, na uoga umekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu, kwa sababu pale ambapo unakuwa na uoga, ina maana hauwezi kuwa na ile confidence ya wewe kufanya kitu. Hii ni katika aspect nzima ya mafanikio, hii ni katika aspect nzima labda ya biashara. Unapokuwa na uoga hauwezi ukaanzisha biashara yote. Unapokuwa na uoga hauwezi ukateni kitu chochote, kwa sababu kama haujawa na ujasiri wa kufanya kitu fulani, basi uoga utakutanda na hauwezi ukafanikiwa kwenye kitu chochote. Na uoga unakuja katika sehemu mbalimbali, sio kwenye biashara. Inaweza ikawa ni uoga kwenye mahusiano, inaweza ikawa ni uoga katika eneo lolote lile, let's say kuongea mbele za watu unapata uoga. Na hivyo sasa, na ndio maana rais wa Marekani ambaye ni Franklin Roosevelt alikuja na kanuni yake au kitu kimoja, quotation yake moja ambayo alisema hivi: the only thing we have to fear it's fear itself, kwamba kitu pekee ambacho unatakiwa kuogopa ni uoga wenyewe. Ina maana wewe unachotakiwa sasa ni kuogopa kuogopa. Kwa nini uogope? Na kwa nini? Yani ni unajua ni vizuri zaidi, ni bora ukajaribu na ukashindwa kuliko kushindwa na haujajaribu. Kwa hiyo uoga ni kitu kimoja kibaya sana. Katika video hii naenda kukuonyesha aina kama nne hivi za uoga ambazo wewe unatakiwa kupingana nazo, yani 7 fears you must confront. Ina maana kuna aina fulani za uoga ambazo mtu anakuwa nazo katika kitu chochote. Unaweza ikawa labda let's say ni kumapproach mtu fulani ambaye unajua kabisa anaweza akakusaidia kitu fulani, lakini kwa sababu ya uoga unaogopa. Inaweza ikawa ni kuanza business fulani ambayo kabisa inaweza ikawa na imani kabisa kwamba hii business inaweza ikanitoa na ikanifikisha sehemu fulani, lakini kwa sababu ya uoga unaogopa, haufanyi chochote. Na kaa ukijua kabisa kwamba hakuna kitu chochote ambacho kiliwahi kuwa solved au kiliwahi kutatuliwa kwa kuogopa. Kwa hiyo uoga hauna kitu kizuri ambacho unaweza ukajifunza kutokana na uoga. Na hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii hapa, kwa majina naitwa Abel Ntobi, ambacho nakuomba sasa kumbuka kusubscribe kama neno lilivyoandikwa hapo, lakini kumbuka kubonyeza alama ya kengele, yani notification bell, ili kuwa notified kwa kila video ambayo inakuja. Lakini pia sasa fuatana na mimi katika kuangalia aina za uoga ambazo unatakiwa wewe kama wewe upingane nazo. Aina ya kwanza ya uoga ambao wewe sasa hautakiwi kuwa nao ni uoga ule wa kuogopa kitu gani watu wanafikiria kuhusiana na wewe, yani fear of what people think about you. Hii ni kwa sababu watu wengi wana hii aina ya utumwa, na hii aina ya utumwa inawapelekea hadi wao kuogopa kufanya vitu muhimu au vitu vikubwa ambavyo wao wanahisi wanaviweza, wanahisi wanaweza kuvifanya vile vitu, lakini kwa sababu wanaogopa fulani atafikiria nini kuhusiana na wao, basi unajikuta hawafanyi vile vitu. Hii ni aina ya uoga ambao unatakiwa kuikataa, kwa sababu kile watu wanachofikiria kuhusiana na wewe kinaweza kikawa sio sahihi na vile ambavyo wewe unajijua. Let's say mtu anaweza akawa anakujua kwamba wewe una elimu kiasi gani, pengine labda unaweza kufanya nini, lakini kuna kitu ambacho wewe unakiona ndani yako, na kwa sababu unakiona ndani yako unaweza ukajikuta kinakuwa diminished, kinakufa kwa sababu wewe umepeng sana yale mawazo kwa watu wanawaza vipi. Na hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu watu wengi wanajikuta wafanye vitu vya muhimu na vya msingi ambavyo wanapaswa kufanya na wanaachia, let's say wanaachia njiani, hawafanyi kabisa, kwa sababu kuna mtu anamfikiria kwamba hivi nikifanya hiki kitu huyu atafikiriaje au huyu atanionaje. Let's say umeanzisha mahusiano ambayo unajua kabisa haya mahusiano kwa namna ninavyoyaona hayawezi kunifikisha mahali, au siwezi nikamuoa au siwezi nikaolewa na huyu mtu, lakini kwa sababu umeshamtambulisha let's say kwa wazazi, umemtambulisha kwa ndugu, let's say umeshatoa posa, unajikuta sasa mtu unaona kwamba ni bora tu niendelee kuishi na au niendelee kuwa naye mahusiano kwa sababu mama atanifikiriaje kuhusiana na hili au baba atanionaje kuhusiana na hili swala, let's say nikisema naachana na huyu mtu. Kwa hiyo huo ni uoga ambao hautakiwi kuwa nao, kwa sababu kila unachokifikiria watu juu yako ni tofauti na kile ambacho unakiamini. Na kumbuka, we live once, hatuna part 2 ya maisha, tuna part 1 tu, ikienda ndo imeisha hivyo hivyo. Epukana sasa na huo uoga, na sio uoga mzuri.
Hakikisha unafuatilia au una decide kile ambacho wewe unakiona ni sahihi na sio kile ambacho watu wengine wanaona wewe ni sahihi kwako. Aina ya pili ya uoga ambao hautakiwi wewe kuwa nayo ni fear of criticism, uoga wa kukosolewa. Watu wengi sana wanashindwa kufanya vitu muhimu na vitu ambavyo vitawapa faida kwa kuogopa kukosolewa, kwamba nikifanya hiki kitu huyu akanikosoa, au let's say umepeleka bidhaa yako sokoni ambao umejitahidi kabisa, umeona yani umeinvolve creativity zote, umeinvolve effort, umewekeza muda wako, lakini pia umeweka pesa zako, lakini bado mtu anafika anakwambia hii bidhaa bwana, hii bidhaa mbovu. Au let's say umempa price fulani, umempa kiwango fulani cha pesa kwamba hii bidhaa nauza shilingi 20,000, lakini mtu anakuambia hii bidhaa bwana ni mbovu sana na let's say nakupa 10,000. Kwa hiyo kutokana na hiyo criticism au kutokana na kule mtu kumkosoa, kunaweza kumkuta mtu kwamba anachoka au ananyong'onyea na kuacha kufanya kile ambacho ameamua kukifanya. Hivyo basi, ili kuepukana na hili, kuna mtu mmoja alikuja na kanuni moja inaitwa SW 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 SW, akiwa na maana kabisa kwamba someone want, someone want, so what, someone is waiting, akiwa na maana kabisa kwamba kuna mtu atakataa, kuna mtu atakubali. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Kuna mtu anasubiri. Ina maana kwenye kila kitu unachokifanya ukiogopa kukosolewa hauwezi ukafika mbali, kwa sababu amini kabisa kama ni huduma unaitoa, kama ni bidhaa unaifanya, au kama ni biashara unaifanya, kuna mtu atakataa hiyo biashara unaoifanya, lakini kuna mtu bado ataipenda hiyo biashara unaifanya. Kwa hiyo wewe hujali nini, lakini kuna mtu anaisubiri hiyo bidhaa ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo ukiogopa kukosolewa hauwezi kufika mbali. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana unatakiwa uiondoe. Aina ya tatu ya uoga ambayo mtu hatakiwi kuwa nayo ni ile ya fear of change, uoga wa kutopata mabadiliko. Kumbuka hakuna kitu chochote ambacho kinaweza ikafanyika kama hakuna mabadiliko, na mabadiliko yanaendana kulingana na muda, yanaendana kulingana na uhitaji wa mtu fulani, kwa sababu imagine kama tungeendelea kutumia simu zile zile ambazo zilikuwa zimetoka, ina maana kwa sasa hivi tusingekuwa na smartphone. Let's say tusingependa mabadiliko, ina maana kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tungekuwa tunatumia zile TV kichogo. Ina maana watu wengi hawapendi mabadiliko, na ndio maana inakuwa ni changamoto. Watu wengi wanaogopa kile alichokifanya au kile unachokifanya, unaona kwamba hivi nikibadilisha hiki kitu kweli kinaweza ikafanya kazi hiki kinachotaka kuendelea. Kwa hiyo watu wengi anajikuta anaona ni bora aendelee na kile ambacho anakifanya bila kujali kwamba anaweza akafanya mabadiliko na akapata kitu kizuri zaidi. Anaona ni bora aendelee kufanya biashara hii hii ya karanga kwa sababu amefanya miaka na miaka, kuliko kuamua sasa kwamba ngoja niache nikafanye biashara rahisi ya vitumbua au ya mandazi na naweza nikaendelea na nikapata mafanikio mazuri. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kubadilika. Kwa hiyo moja ya uoga ambao hautakiwi kuwa nao ni fear of changes, uoga wa mabadiliko. Mabadiliko yatakuja muda wote, mabadiliko yatakuja kulingana na wakati pia. Kwa hiyo kadri mabadiliko yanavyokuja, kuliko kuogopa kubadilika, ni bora ukabadilika nayo, ni bora ukaendana na wakati ambao uliopo, na hivyo sasa inaweza ikakusaidia wewe kucope kulingana na mazingira, kuishi wakati uliopo sasa. Lakini aina ya mwisho ambao ni aina ya nne ya uoga ambao watu hawataki kuwa nao ni fear of sacrifice, uoga wa kujitoa muhanga. Kwa sababu kumbuka, kitu kizuri chochote ambacho wewe unakifuatilia au ambacho wewe unakitaka, ni lazima kuna sacrifice unatakiwa utoe. Lazima kuna gharama ambazo unatakiwa uzitoe. Hapo namaanisha kuna gharama ya muda, cha kwanza, kuna gharama ya fedha, cha pili, kuna gharama pengine ya kuattain training fulani. Chochote unachokitaka lazima kutakuwa na price au sacrifice ambazo unatakiwa uzitoe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa usacrifice ili uweze kupata kitu fulani. Unatakiwa uwekeze fedha, let's say 20,000 ili uje upate 40,000 kwa kununua kitu fulani. Unatakiwa utoe muda wako kwa sababu ni biashara let's say umeianzisha. Kwa hiyo kuna muda ambao unatakiwa utenge uwepo kwenye ile biashara ili ile biashara iweze kusustain. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kusacrifice vitu tofauti tofauti ili waweze kupata vitu vizuri. Na kumbuka kitu hiki kwamba Ubora au thamani ya kitu unachokitaka italingana na sacrifice ambayo wewe utakuwa upo tayari kuitoa. Kwa hiyo kuna vitu lazima uweke, yani kuna input, kuna output. Utakachokiweka ndicho utakachokipata. Na hivyo sasa